Harakati ni nyingi sana, lakini nao ni time nzuri ya kufurahi, ya kuenjoy na kupata recap mbalimbali kutoka SD. Na leo nimekudondoshea mzigo huu hapa unaokwenda kwa jina la Taste of Sin. Mzigo huu unaanza kutuonyesha pale ambapo wanandoa wawili ambao wametoka kufunga ndoa yao, na wanandoa hawa wakaamua tafute apartment mojawapo ili waweze kuenjoy zaidi, wapeane mavitu so amazing ili waweze kukaribishana vizuri kwenye ndoa yao. Na vile vile tunapata kuwaona wanandoa hawa, tukianza na mume. Huyu mume kwa kweli ni yuko very handsome, yani ni mkaka fulani ambaye yuko jamani, acha tu niendelee. Vile vile tunarudi kwa upande wa mdada, ni mdada ambaye ni mzuri, ana shape, ana muonekano mzuri. So tunapata kuona wanandoa hawa ni wanandoa ambao wamekamilika, yani wameshibana. Vile vile tunapata kumuona mwanadada mmoja ambaye na yeye alikuwa kwenye hiyo apartment, lakini mwanadada huyu ni amekuja kwa nia tofauti au amekuja kwa kazi maalum. Je, unataka kujua mwanadada huyu alikuwa na dhumuni gani? Basi endelea kukaa na mimi ili upate kuenjoy zaidi. Kwa hiyo tunapata kuona maisha ya wanandoa hawa yaliendelea vizuri, raha zilikuwa kama zote, mara wapelekeane breakfast chumbani, mabusu kama yote, mapinduko kama yote kitandani, yani vitu vilikuwa ni moto, mambo yalikuwa ni fire. Kwa hiyo tunapata kuona maisha ya wanandoa hawa yalikuwa ni ya furaha sana. Lakini tunapata kumuona huyu binti ni binti ambaye alikuwa na nia yake tofauti na target yake ilikuwa ni kwa hawa wanandoa. Kwa tunapata kumuona huyu dada akaanza mazoea taratibu na yule mume wa yule dada, akawa anajifanya kama ni jirani, mara wakimbie jogging pamoja, mara ampe lifti, hivyo. Kwa mazoea yakaanza mpaka yule mke akaanza kuhisi kitu. Si unajua tena sisi wadada, yani jicho la kumtaka mwanaume wako lazima ulijue tu, au dalili za mwanaume wako kuibiwa lazima uzijue. Kwa tunapata kuona huyu mwanamke akaanza kuhisi kitu kupitia hawa watu wawili. Lakini kwa tunaona movie inavyoendelea, huyu mke au mwanadada huyu baada ya kuona mazoea yamezidi sana kwa mume wake, akaamua amfuate yule binti na kumchana ukweli kwamba akae mbali na mume wake, na still ukiangalia bado ni ndoa ilikuwa changa, ndoa ya moto. Lakini tunapata kuona huyu binti ambaye anayejiita yeye ni jirani tu alimfuata yule mwanaume akamuelezea. Na jambo la kushangaza sasa jamani, yule mwanaume alienda kumfuata mke wake na kumfokea kwa nini amemfokea yule jirani yake, wao ni marafiki tu, anahisi vibaya, jambo ambalo lilimsononesha sana yule mke wake. Lakini tunapata kuona wanandoa hawa ni wanandoa ambao walikuwa wanapendana sana. Baadaye makumbato yakafata, makisi kama yote, maisha yakaendelea. Kwa hiyo tunapata kuona movie inavyoendelea. Baada ya siku chache tunapata kumuona mke huyu akawa amepata safari ya kidogo ya kwenda kuwatembelea ndugu na jamaa. So tunapata kuona huyu binti ambaye ni jirani wa hawa wanandoa ndo akawa amepata upenyo wa kufanya harakati zake vizuri kipindi kile ambapo mke atakuwa hayupo mule ndani. Kwa hiyo tunapata kuona harakati mojawapo aliyoifanya ni kwamba alienda kumtembelea nyumbani kwake, na inavyoonyeshwa akawa amemwekea kinywaji chenye dawa ya kusinzia. Kwa tunapata kuona baada ya kufanya hivyo vyote akawa ameenda kumweka kitandani, akawa amepiga naye picha za utupu kwamba wapo kitandani walifanya mapenzi hivyo. Baada ya hapo sasa tunapata kuona huyu dada akawa anaendelea kutengeneza mingo zake ili aweze kumpata huyu mkaka. Kwa tunapata kuona siku moja akawa amempigia simu na kutaka aende kwake, na asipofanya hivyo atazipeleka zile picha kwa mke wake ili ndoa yake ipate kuvunjika. Tunapata kuona kwa sababu yule mkaka alikuwa anampenda sana mke wake na alikuwa anaipenda ndoa yake, akaamua tu aende ili hili jambo lisimfikie mke wake. Kwa baada ya hapo tunapata kuona huyu dada pamoja na huyu mume wa mtu wakashiriki tendo, na baada ya kushiriki tendo katika usingizi mzito, huyu mwanaume alivyokuwa amelala, binti akaamka na kuanza kujirekodi huku analia. Unataka kujua kwa nini alifanya hivyo? Endelea kuwa nami. Siku kadhaa mbele tunapata kuona huyu mwanadada alienda kupeleka mashtaka kwamba amebakwa na huyu kijana, na kweli ushahidi ulikuwapo kwamba alikuwa naye kitandani na huyu binti alikuwa analia. Ni jambo ambalo lilikuwa ni vigumu sana huyu mkaka au huyu mume wa mtu kuliescape. Mwisho wa siku akakamatwa, na siku zilivyozidi kwenda kwa tunapata kuona huyu mume wa mtu akaambiwa atoe kiasi fulani cha pesa ili kiwe kama dhamana ya kumaliza hii kesi ambayo alikabiliwa nayo. Kwa tunapata kuona baada ya kutoa hicho kiasi cha pesa, Huyu kaka akawa ametoka na akawa yupo huru. Lakini tunapata kuona katika hizi mingo zote au mipango yote iliyokuwa inaendelea, kumbe huyu dada alitumwa na dada yake, ambaye huyu dada yake zamani alishawahi kuwa na mahusiano na huyu mwanaume ambaye alikuwa ameoa mwanamke mwingine, na kwa sababu alimuacha pasipo yeye kuridhia, kwa tunapata kuona huyu dada akawa amemtuma mdogo wake ili aweze kuharibu ndoa ya ex wake. Kwa tunapata kuona hii mipango yote ikajulikana baada huyu dada wa kwanza kukutana na huyu ex wake na kumueleza kila kitu kwamba yeye ndo muhusika wa kila kitu. Vile vile tunapata kuonyesha pia baada ya matukio hayo kutokea yote, jamani, kupenda kunatesa bwana. Tunapata kumuona yule mke alirudi kwa mume wake, kwa sababu haijalishi alifanya kitu gani au ilitokea kitu gani, lakini alirudisha moyo wake nyuma na kurudi kwa mume wake. So tunapata kuona mwishoni mwa movie hii huyu mke anarudi kwa mume wake, wanakumbatiana, wanasameheana na maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa basi na kuachia swali hili hapa. Je, wewe ungeweza kufanya hivyo ili kuharibu mahusiano ya ex wako na kuuridhisha moyo wako? Usisahau kudondosha jibu lako kwenye comment hapo, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na wapenda wote, ciao.